Point ni zaidi ya habari.
Wale wanafunzi wangu, kampeni yetu ya Soma na Mti, ambayo lengo letu kupanda miti milioni 14.5, kwa lengo kwamba wanafunzi wa msingi na sekondari mko milioni 14.1, wale wa vyuo vikuu wako 400,000 na kuendelea. Imani yangu mwaka huu tutaenda na ile kampeni tena vizuri kuhakikisha kila mwanafunzi anapanda miti. Niwaombe wakuu wa shule za sekondari wote, nimesikia kwamba kupitia ofisi ya makamu wa rais, ofisi ya Rais TAMISEMI ilitangaza wanafunzi wanaenda form 1 zaidi ya milioni 1.07, kila mwanafunzi apewe mti kwa ajili ya kupanda katika maeneo shule anapoenda kuripoti. Lakini mwisho kabisa ni washukuru TFS kwa kazi kubwa inaendelea kuifanya utoaji wa miti katika maeneo mbalimbali. Niwaombe TFS, toeni mbegu katika shule zetu, vitalu vianze kustawisha katika maeneo ya shule, kwa sababu tukifanya hivi tutapata tija kubwa ya kutunza mazingira yetu. Tanzania oye!
Kwa nini mnapenda kujiita wanasheria wasomi?
Taaluma zingine huwa wengine wanahoji, ina maana sisi hatujasoma.
Kwa mawazo yangu nilijua kwamba ukijiita mwanasheria msomi labda ni kwa sababu kuna wengine hawajasoma.
Unajimwambafai.
Kuna wengine labda hawajasoma. Katika sheria mtu kufanya ukahaba sio kosa kisheria.
Na tunasema makosa yanayoadhibiwa na sheria yana sheria yake inaitwa kanuni ya adhabu, kwa Kiingereza Penal Code.
Kama anatumia au anafanya ukahaba lakini hafanyi kwa ajili ya kuingiza pesa, kwa anaruhusiwa kufanya.
Ndiyo. Sasa hapo ndo inakuja masuala ya kiimani, lakini hicho kifungu hakijaishia hapo, kinasema hata wewe mwanaume unaishi na mwanamke ambaye mnapata chanzo cha kipato kupitia huyu mwanamke kufanya ukahaba. Sasa kuna haya maneno ya mtaani na kunisikiza nyimbo moja inasema naheshimu madanga ya mke wangu.
nPoint Ni zaidi ya habari.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameshiriki kilele cha matembezi maalum ya UVCCM kuadhimisha miaka 59 mapinduzi matukufu ya Zanzibar leo tarehe 10 Januari 2023. Katika maadhimisho hayo, Rais Samia amewaasa vijana kujiajiri na sio kutegemea serikali kutengeneza ajira, huku akibainisha kwamba kazi ya serikali ni kuweka mazingira mazuri ili vijana wayatumie kutengeneza ajira.
Nilikuwa naangalia jana ujuzi kwenye TV, Watanzania wanahojiwa, nadhani walikuwa wanahojiwa kuhusu ajira. Kwa hiyo kila anayehojiwa anamalizia serikali itengeneze ajira, serikali itengeneze ajira. Nataka kuambia kazi ya serikali si kutengeneza ajira, ni kuweka mazingira mazuri ili vijana muyatumie kutengeneza ajira, na hiyo kazi tunaifanya vya kutosha. Naomba muende mkatengeneze ajira kwa mazingira yaliyokuwepo.
Rais Samia amewaeleza vijana kuwa na uvumilivu katika kufikia mafanikio na sio kuhitaji utajiri wa haraka usiodumu kwa muda mrefu.
Vijana wa leo tunakimbilia kwenye kutaka utajiri. Uwe na jumba zuri, uwe na gari zuri, uwe mambo yako yaende hivyo. Lakini baada ya muda utajiri ule unakugeuka na unakupiga. Kama ni jumba zuri huwezi tena kulitunza, kama ni gari huwezi kulitunza, mambo yote huwezi kuyatunza, unarudi tena kwenye unyonge. Utajiri ulioutaka kwa haraka haraka unakupiga. Tunalotakiwa kufanya vijana ni kutengeneza ukwasi.